For another day. And when the choir sang here today, na nikaona hiyo choir inaimba kwa furaha with all the dance, nikasema kweli this is AIC of the current times. Bwana asifiwe. Na unajua zamani kidogo niwagusie, kwaya ya AIC na SDA walikuwa moja, hakuna kusonga, unakaa kama ukisonga kulikuwa na wazee watakuweka chini ya utii, sema ache NB10. Let me leave that story for another day. Lakini tunashukuru Mungu sana. Mimi nimefurahi kwa hapa and I'm so elated to see the way the church is growing. Kwanza kabisa kwa sababu tumekuwa mji mkuu, we are now becoming a city. Na katika sheria ya Kenya ndio town ikuwe elevated kuwa city, one of the things that is required is you must have a cathedral for some strange reason. I don't know how it found itself in the law. Now, the cathedral of this city will have to be AIC Annex. Na mimi nashukuru viongozi wa hapa kwa sababu tuliwaambia they must bear that brand and the vision plus the cost. Ndio unaona sasa imefika 170 million. Na mimi nashukuru sana when the team came to see me na wakaniambia Omondi huyu ndio chairman, kwanza nikakuwa assured maneno ya quality. Nikajua we shall never have a problem with quality. So Bwana Omondi, you can only make it better than what we normally know. Na ile ilinifurahisha zaidi ni viongozi wa hapa AIC Annex inajumuisha wazee wale young wazee wa kanisa. It means this church is a church of today and the future because we have taken care of the interest of the generation of today and tomorrow. Mko na mentorship program nzuri ya wazee ya kanisa, na mimi nataka kuwashukuru sana. We shall support you kama viongozi wa hapa kaunti hii, tutawashika mkono tufanye hii kazi so that we can minister through this church. Sababu nilisema we want it to be a landmark ni kwa sababu hapa we are on a highway that is serving more than 15 or so countries. Na tunataka mtu akihubiriwa hata ule aende kanisa, akiona tu hiyo signage somehow. And I know tukisonga hapa mbele tutaanza kusema kuna service ya lunch time. When you are traveling around here, you don't have to look for any other church. Ingia tu Annex, say one prayer na uendelee na safari yako. So I want to thank you for accepting na mmeshikilia na mmefanya kazi nzuri. Mimi nataka kushukuru hawa viongozi, Mheshimiwa Sudi, Bishop, umesikia Sudi of late amenyamaza. Kuna kazi tumepatia yeye. Siku hizi ni missionary. Ukiona Salasi amefika kanisa, usifikiri amefika tu hivi, kuna missionary. Kuna missionary anafanya kazi huko behind the scenes, anaosha osha kidogo, alafu analetea nyinyi kama imeng'ara kidogo. So we want to thank you for that. Na ni vizuri. It is also good when we have leaders who can take care of the interest of other welfare ya viongozi wale wengine. Kwa hivyo tunashukuru sana. Nataka kushukuru gavana wetu kwa sababu ameshikana na nyinyi watu ya AIC hapa Annex sasa to carry that vision, kwa sababu yeye sasa ndio anaweka fruition ya hii mji kuwa city. So governor, we want to thank you for taking that up na kuhakikisha tunasonga mbele. Kwa hivyo mimi yangu leo tu ni kufurahi na kuambia asanteni sana. I'm so pleased to be here in AIC Annex and I'm happy about the growth of this church. Tukipita hapo mara mingi tukiona wale watu wanatoka kwa service, the number of services you have, we want to thank God because this church is also near a very important institution hapa ya Moi University. And we have so, so many young people that need to be ministered to, they need to be counseled, they need to be mentored. And this church is going to serve that purpose ikiwa hapa. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mambo mengi, I wish you well. Na Bishop, mimi naungana na ile Omondi alisema. Unajua the reason why you see the growth now in AIC Annex, AIC Kapsoya Fellowship, hawa wachungaji wenye uko nayo in around those environments wana understand the needs of those catchment areas. So what we will only ask them is they must now mentor as many pastors as possible to gather for the growing population ya mjini. Urbanization is real and we also have to keep pace hata kwa kuhubiri neno la Mungu. Na pia tunashukuru wale pastors wengine wanahubiri kule makanisa yetu kule mashinani. Bishop, jana tulikuwa na mazishi ya one of my relatives na tulikuwa na chairman wa DCC yenu ya Chebisaas na alituhubiria kweli kweli. In fact, for the first time I've never It's always very rare watu wapige makofi kwa mazishi. Lakini ile makofi ilipigwa hapo ni ile mahubiri iliingia. It means across we are doing well in nurturing our Christians and our people so that we can move forward. Asante sana Bwana Keitany, Principal Administrative Secretary. Hata leo umefanya mzuri kusema. Kama ungesema ningesema. Unajua saa zingine watu wanalalamika hapa, oh, hakuna kitu tumepewa nini, na mimi mtu amepewa kazi na ananyamaza. So tunafurahi tukiungana. Niko na senator hapa kutoka Trans Nzoia, mtaniruhusu nimpe nafasi Mheshimiwa Chesang pia wasalamie. Wape makofi ya gavana ya Trans Nzoia. Unajua hii nchi sasa itakuwa ya vijana na kina mama. Naona mambo vile inaenda. Hata kwaya hapa wanaume walikuwa less than 10.
Asante sana Mheshimiwa Mandago, Senator, Bishop wetu, Gavana wetu Chelilim, Gavana Mutai, Engineer Sudi, Mheshimiwa Bitok, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ngeno, Mheshimiwa wote wa Ng'aina, Lelmengich, washirika wote wa kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Senator Allan Kiprotich Chesang, senator kutoka kule Trans Nzoia. Na nimejiunga hapa leo na nyinyi kwa sababu ya kazi ya kanisa. Mimi ni mtoto wa Reverend. Na baba yangu akienda aliniambia niendeleshe kazi ya kanisa. Kwa sababu mimi sio mhubiri, kazi ya kanisa ni maneno kama hii ya kujenga nini? Makanisa na tusukume neno la Mungu mbele. Ya pili, mimi pia nilisomea hapa Moi University main campus. Na Mheshimiwa Bitok alikuwa lecturer wangu for 4 years. Nikamaliza degree, nikaenda kufanya masters kwa School of Engineering ya shule ya Engineer Oscar Sudi. Sasa Oscar Sudi atawaambia ukweli, nilimaliza na akanipa certificate. And it is very interesting kwa sababu wanasemanga what you do today will determine your tomorrow. Mimi ndio nijuane na Mheshimiwa Sudi, iko mtu alimwibia simu na akakuja campus akaniuzia. Wakati mimi nikafungua, ilikuwa ile simu mzee ya kitambo ya Nokia, kama hii yake mpya sasa hii, lakini ilikuwa ile ya kitambo. Kufungua kuangalia contacts, nikaona hii simu ni ya Mheshimiwa nani? Sudi. Na nikamtafuta jamaa mwenye walikuwa wanajuana naye, na nikamwambia sasa niko na simu nimeuziwa, lakini ni kama ni ya Mheshimiwa nani? Sudi. Sasa ndio akaniconnect, nikapelekea Mheshimiwa Sudi simu yake. Na unaona kulelewa na pasta ni mzuri, unakuwa kijana ambaye ni mwaminifu. So nikamrudishia Sudi simu, na kutoka siku hiyo tukajuana, na ndio maana baada ya kumaliza university kule Moi University akanipea shule yake bure, nikafanya masters, na ndio maana niko hapa leo. So nasema asante sana. Ya pili, ningependa kushukuru kamati. Na umeona ndugu yetu akiwa chairman hapa, mambo yake inajulikana, inaonekana. Na nimefurahia sana leo kwa sababu chairman sasa, mimi hiyo tai nyekundu nilikuwa nimechukia sana kwa sababu ya ile serikali nyingine. Lakini nimeona kamati imekuja hapa wote na suti ya suti mzuri, lakini tai nini? Red. So ni kama ile mambo yangu ya tai ya red itakwisha kuanzia leo, nitachanganya nikivaa ile yellow nini naweza ongeza ile red. Sasa mambo imemaliza. So ya mwisho, sina maneno mengi ya kusema. Mimi nimealikwa hapa na watu wengi. Nilikuwa seneti, Mheshimiwa Mandago akaniambia kuna harambee hapa. Mheshimiwa Sudi alinipigia pia. Mheshimiwa nani mwingine aliniambia? Hiyo ndio maana niko hapa. Nilikuwa na function kwa kule nyumbani kanisa ya Catholic leo asubuhi, lakini nikasema lazima nifike hapa ndio nirudi pia nikimbie, niko na function nyingine Nyumbani Trans Nzoia. So nimekuja hapa kuendelesha kazi ya Mungu na pia kusema ya kwamba nikumbushe tu watu ya kwamba mimi ndio chairman wa ile vile Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni chairman ya budget, mimi ndio chairman ya ICT. Ile ma ICT yote 1450 ICT hubs in our 1450 wards. Tuko kwa hiyo kamati ya kusaidia. Mimi niko mstari wa mbele ya kuhakikisha our youths wapate hizi ICT hubs na wapate digital skills, kwa sababu kazi vile mmesikia Mheshimiwa Bitok amesema, kazi saizi hapa saizi imekuwa ngumu kupata kazi na watoto wetu wanaumia. So tuko kwa ile plan ya Mheshimiwa William Ruto ya vijana wetu have alternative jobs ya kupata digital skills ili waweze kupata pesa ili tusongeshe hii Kenya mbele. So Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mimi nataka niseme sasa hii mambo ya budget isifikie tu hapa Eldoret peke yake. Nitakualika, iko maneno mingi huko Trans Nzoia, na huko Trans Nzoia niko na kazi ngumu sana. Mheshimiwa Sudi na Ngeno anakuambia lazima ukuwe mwanaume ndio ung'ang'ane na hiyo kaunti. Sitasema zaidi ya hapo, lakini Mwenyezi Mungu awabariki, na naomba kwa sababu niko na function nyingine Kitale, ningeomba labda Mheshimiwa Mandago nipeane mchango wangu kidogo, alafu niombe mniruhusu nikimbie pale nyumbani. So asante sana Mheshimiwa Mandago, niko na elfu. Mungu awabariki sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Na ile nilisahau kusema Mheshimiwa Mandago, hapa mimi najua sana, kwa sababu wakati nilikuwa campus nilizunguka hapa Annex sana, wakati huo nilikuwa natafuta bibi, lakini sasa kutafuta bibi yule amesoma kwanza law, wanachunguza mambo mingi sana, lakini nikakutana nayo, nikang'ana mahali ingine.
Kiingereza. Asante sana. Asante sana Senator Allan Chesang. Pia mpokee salamu za Senator Professor Tom Ojienda. Yeye anakuwa mwalimu hapa Law School na saa ile yuko ananiambia huwa anashiriki kanisa hapa, amenituma pia na mchango wake. Pia mpokee salamu za Senator Kisang, Senator wa Elgeyo Marakwet. Hajaweza kufika lakini pia amenituma na mchango wake. Na mwisho ni wasii, kwa sababu tukiwapata nafasi kama hii lazima pia tuwaambie moja kwa niaba ya serikali. Mimi katika bunge, Mheshimiwa Rais amenipa nafasi ni hudumu kama mwenyekiti ya kamati ya afya. Na ile mimi nataka kuwaomba leo tukiwa hapa kanisani. Tunajua mambo ya afya na gharama ya matibabu Kenya hii imekuwa ghali sana. Na karibu kila familia, kila kijiji hatuwezi kosa kuwa na harambee ya kuchangia mambo ya matibabu. Kwa sababu ya hiyo, serikali imeweka mpango kamili ya kuhakikisha kila Mkenya kwa gharama ya chini anaweza pata huduma ya afya kwa hospitali kuanzia kiwango ya level 1 mpaka level 6. Ile tunawaomba kama wananchi ni muungane na sisi na serikali na kukubali hiyo ada ya 2.5, 2.75% tutoe kwa mshahara tugharamie mambo ya matibabu. Kwanza tutakuwa tumekusaidia wewe kama mfanyikazi ama mtu mwenye analipa. Kwa nini? Usipolipa 2.75% of your salary, kila harambee as government. Number 2, ukisubscribe kwa hiyo 2.75% unawezesha ule mwananchi mwingine mwenye hawezi kuwa na uwezo yoyote ya kwenda kwa hospitali apate matibabu. Together as a nation we shall access quality affordable healthcare and we shall be a health nation. Kwa hivyo mimi nawaomba tafadhali tuweze kuunga mkono serikali kwa hiyo mpango ya afya, na mimi nawahakikisha hiyo mpango itabadilisha mambo ya afya katika Kenya. One of the most critical ingredient kwa hiyo component ni chronic illness and emergency fund. Sisi tunakaa katika hii highway ya kwenda Nairobi. Mara mingi kuna accidents inafanyika, watu wanakimbizwa kule MTRH, mtu ako kwa koma hawezi ongea, na akifika pale wanasema walipe kwanza.
Critical Illness and Emergency Fund ndio itagharamia hiyo matibabu. Kwa hivyo hakuna Mkenya who has a chance to live through critical or emergency care tutapoteza maisha yake kwa sababu ya mambo ya malipo. Serikali itakuwa inagharamia, so tunawaomba sisi zote tuweze kuungana na kuwajibika so that we can give health to every Kenyan. Tumekubaliana Wakristo? Ndio hii safari ya Kenya kwenda mbele ikuwe sawa. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mambo kuzidi hapo, mimi nimefurahi, tutaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Ndindi, wewe ni mwenyekiti ya budget. Hatutaki kusema mambo mengi, lakini tutakuja nyuma hema. Mimi na governor tuko na project ya PWD ya masomo, Assessment Center. They say the success of the nation can only be measured by seeing how they treat the must take care of the persons with disability, particularly on the aspect of assessment. Sababu ya hawa kutopata msaada ambaye inafaa, kuna kitu moja inakosekana Kenya hii, kitu inaitwa assessments of persons with disabilities so that they can get the right assistance. Tuliwahi kufanya hapa camp ya wale watoto wasikii, tukaleta watoto 3000. Ile ilitushangaza, baada ya hiyo camp na kufanyiwa assessment, 2300 children could actually hear with just assistance of an hearing aid. Kenya hii, we have only one population of 50 million Kenyans. Uasin Gishu will be the second one. Tunaomba hiyo project ya Chebolal Assessment Center. Sisi na governor tutaongea na Wizara ya Elimu. We want that to be taken up by national government so that we free the county kufanya hii mambo ingine hapa. Unajua tulianza kwa sababu hatukuwa na matumaini, ile serikali ingine mambo ilikuwa imeenda haywire. Lakini sasa because we have a government that is functioning, we have a very vibrant chair of budget. Eh? Na unaona hapa mambo ni maombi sasa, we namna hiyo, we are around pole pole, so tuanze kazi inaanzanga kwa projects kama hiyo pole pole, bwana Ndindi Nyoro, ndio tukifika mahali ingine mwaka zingine we can have something to say also for our generation. Kwa hivyo mimi nitawaomba tuungane na tuendelee, kwa sababu ya muda na Sundays, unajua wanasiasa wanakuanga busy, and I want to thank you Bishop and mchungaji wa hapa. Nikiona mkirelease wanasiasa wakiomba ruhusa, mimi nafurahi. Some places we find it extremely difficult, na tunangojea kwa makanisa mengi, unaambiwa kaa mpaka ikwishe, na wale wengine pia wanasema na ile mtu ameenda kukaa AIC. Sasa unajua sisi wengine tulitoka AIC tukaenda Reformed, Reformed wanaweza fikiria hii mtu tena amerudi AIC. So mkitusaidia namna hiyo, our work will be easy. Wacha nichukue nafasi hii sasa nikaribishe mjumbe wa Kapseret ambaye pia ndio mgeni wetu rasmi hapa leo ili aweze kushika hiyo program. Wapi makofi ya Oscar Sudi? Eh? Na hapo sasa na title ingine sasa amekuwa missionary. So missionary engineer Sudi. Na mmeona fruits ya mission. So mmeona Salasya amefika kwa kanisa. So mission work is going on. So Sudi, endelea sasa na mission work. Asante sana. Mungu awabariki.
Asante Gavana. Bishop wetu, viongozi wote wa kanisa, naona tuko na pastors wengi. Ndugu yangu Gavana Chelilim na Gavana Sonsako, senators, rafiki yangu Ndindi Nyoro na rafiki yangu kutoka Emurua Dikirr Ngeno na mjumbe wa hapa nyumbani. Kwanza kama sijasema ndio nikurelease wewe Chesang. Umesema ati penye unatoka kuna shida. Utuite na Ngeno, tutatatua hiyo shida. Mimi najua hiyo shida ni nini. So ile tulitatua ilikuwa kubwa, hiyo ni kidogo sana. Tutatatua hiyo shida, so relax, uniongeleshe vizuri, nitakuonesha kenye tutafanya. Yangu yatakuwa machache sana kwa sababu ya muda na kazi yenye imetuleta hapa ni harambee. That's why niliambia Nyawanga, punguza hii programu yako sasa. Mahubiri ikiisha, si tunafika tulete pesa. Nataka nishukuru sana rafiki yangu Omondi. Huyu Omondi ni rafiki yangu sana, na Omondi huyu ni partner wangu. So wakati niliona ako mbele, yeye ndiye anafanya hii project, nikajua hii project imeisha. I can promise you Bishop, hii project imeisha. Huyu jamaa anajua kutafuta. Na ndio aliniambia tafadhali, kwa sababu mimi ndio chairman, wewe unishikilie kutafuta wageni. Na Ndindi Nyoro tulimpigia tu simu moja, tukamuuliza sasa, wewe umetoka Uasin Gishu juzi, unaweza rudi? Akakaa namna hii kidogo, akaniambia kwa sababu ni wewe engineer, wacha nirudi. Na anajua mimi ni engineer wa ukweli. Unajua nyinyi hamjui mimi ni engineer. Unajua.
Mnachukulianga msaa. Ile mawaya mimi naunganisha ni mingi sana. Hata wacha naulize, si mnajua huyu Bitok? Si mnajua huyu Jalili? Si mnajua Manda kwa hapa? Wewe unafikiri Uasin Gishu imenyamaza bure? Kwa sababu engineer yako mahali hapo. Nakutanisha hao wote na unajua hata kama mnaona mimi ni mdogo, nimekuwa mzee. Sasa mtu ninaelekea mwaka 44, si nimekuwa mzee jamani. So hao hata wakijaribu kufanya na mimi naambia bana tulia, twende pole pole. Na mimi nataka niwashukuru sana Governor Mandago na Jalili na Bitok. Tukishikana tuwe timu moja, tutafanya kazi mingi. Leo nimewaambia hapa chini, wewe toa pesa fulani, wewe toa pesa fulani. Unajua mimi natoa amri na wamekubali kutoa hiyo pesa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi tumefanya nini? Tumeshikana. Sisi ni timu moja. Na ikienda vile inaenda, tutakaa chini na tukubaliane. Huyu Bitok next government msongeshwe huko waziri. Tusukume sukume huyu Jalili tena namna hii, tuone mambo namna gani, amalize term yake akwende nyumbani. Alafu sasa mimi nifike. Kwani mnafikiria mimi nipata simu ya kufanyia nyinyi kampeni na unajua? Alafu hiyo siku muwepe mtaona. Nitawanyorosha. Ama namna gani jamani? Si ni kweli? Nataka nishukuru kwaya sana. Na kwaya nimewatafutia kitu. Unajua niliona vile mna dance hapa. Niliona vile mna dance. Nikaona hii uniform hii ndio ibadilishwe. So nitawapea 200,000 ya uniform. Mkae mng'are. Si ndio? Alafu nataka niseme Mr. Omondi, hii kanisa tujenge. Kwa sababu hatujengi kwa sababu tu makanisa inajengwa. Tunataka tukue na makanisa modern. Hii Uasin Gishu wetu hii tunataka tukue na kanisa kama 6 hivi mzuri. Juzi kuna rafiki yangu anaitwa Amir amekuja kunitafuta Bishop. Kuna hii kanisa imeanzishwa hapa Kikorogo. Hii kubwa iko hapo. Mwezi mwingine 2 tutakuwa kule. Tukuje tushirikiane tujenge. Kuna hii kanisa nyingine pia iko hapa Kongo Kapseret pale kwa National. Tumekubaliana na marafiki yangu mwezi wa 5 tukuje tukutanishe tumalizie. Ili at least kila county, kila constituency tukue na kanisa mzuri. Yeah? Na unajua kuenda hapa mbele, na unajua Mungu amesaidia sana. Unajua zamani ungepata mtu wa SDA anaenda AIC. Ungepata mtu ya Catholic anaenda SDA. Lakini siku hizi tunafanya kazi kama team. So tukiwa na makanisa modern, hata wakati watoto wetu wanaolewa, sio lazima kanisa ati ikuwe ni AIC, hapana. Saa zingine unaomba bishop unasema mimi ni wa Catholic lakini kanisa yako ni mzuri na ni karibu, wacha tukuje tubadilishe kitambaa hapo ikuwe watu waombe waende nyumbani. Kwani hii mbinguni tunapigania sisi wote nani? Kuna mtu wa jeshi la wokovu, mtu wa ile yangu nilienda hapo, mliona ile Maria nilienda. Lakini bishop hao watu wa Maria ni wazuri sana. Unajua Ndindi mimi nimekuwa nikifanyia Catholic sana kazi. Lakini wananikoseanga kidogo. Mimi nimeenda Legio Maria hapa Langas. Kufika kwa mlango wamenivalisha full uniform ya Legio Maria mpaka rosari. Lakini nimeenda Catholic mara mingi, nimeomba hawa tu wanipatie sakramenti moja wamekataa. Lakini sasa nimepanga. Nimeongea na rafiki yangu mwingine nimwambie unionyeshe venye wanatengenezea, nitaenda nijilipie nijitengenezee. Kwa sababu sasa sakramenti tu peke yake unanikataza na nimefanya hii kazi yote hii. So mimi nataka niseme hiyo. Hii kanisa nimefurahi sana. Na wewe inawaga. Nikuja kwa hii kanisa usinisimamishe. Hii maneno ya kusema usimamishe wageni, mwache hiyo maneno. Wageni wakuja kwa kanisa wasikie mahubiri. Hata mimi nitakuwa nikikuja hii kanisa kwa sababu nimependa sana kwaya. Unajua mimi maana bwana ongea kidogo kuhusu AIC na ajui sana. Mimi ni wa AIC na nilianza kuanzia Sunday school. Tulikuwa na huyu Julius huyu. Zamani AIC walikuwa wanaimbanga tu kama wamesimama hivi. Kama jeshi. Lakini nimeona leo vile mna nini hapa, unaona nimevalia uniform kwa sababu nimeona kuna maneno hapa.
Alafu kuna ule kijana huyu kijana huyu. Vile amenyoa nywele yake, nilienda kanisa lingine nikapata hata mwingine hapa na rasta. Bora wanaabudu Mungu, tushukuru Mungu. Si ni kweli jamani? Yani tushukuru kwa sababu hiyo ndio maneno. Sasa kanisa watu wakuwe free, wakuwe free. Na Nyawanga nikuja hapa hii kanisa sasa siku nyingine yenye hujanialika, usijaribu kunisimamisha. Tulije nione huo wimbo, nisikie mahubiri na twende nyumbani. Sasa sitaki unipatie nafasi. Hata kanisa yote ile nyinyi msikie. Unajua pastor ni wengi hapa. Msisimamishe watu kwa kanisa. Wacha mtu akuje hata kama ni mlevi. Unajua wamama, unajua mama amelalamika tu wamama ni wengi, wanaume ni wachache. Ni ukweli. Ukipata mabwana yao wamama wengi wanakunywa kunywa wanafanya nini? Lakini zingine wanataka kuletwa kanisa lakini wanaogopa. Kwa sababu akifika kwa kanisa wewe unasema wageni wasimame. Wachana na maneno ya kusema wageni wasimame. Wacha mtu akuje kanisani akae pale nyuma. Asikie kwaya mzuri, asikie mahubiri. Atasonga mwenyewe mpaka mbele aseme Bwana Yesu asifiwe yeye mwenyewe. Lakini unaenda kusema simamisha wageni, uache na hiyo maneno kabisa. Na hiyo ni mahubiri yangu kila siku. Ndio hao watu wakuje kanisa. Ni kweli jamani? So mwende mwambie wazee wenu, tumewaambia ruhusa, hakuna mtu atawasimamisha kanisani. Mkuje kanisani. Nataka nigusie neno moja ya fertilizer. Leo na mimi sipendangi kuongea maneno ya maendeleo kwa kanisa. Lakini rais hawezi akafanya kazi ngumu kutafuta fertilizer bei rahisi. Alafu kuna wale wakora wako serious. Kuna shida serious. Mtu anaenda anaandikisha anataka fertilizer, lakini usipotoa kitu unaambiwa usijui uko na pangapi huko nyuma. Mimi nataka niwapatie onyo na hiyo maneno tumesikia, especially Lessos. Hiyo ukora lazima ikome. Hao wananchi, ukiwa na eka 5, ukiwa na eka 7, ukiwa na eka 2, ukiwa na eka 1000, wote wako same. Lazima kila mtu apate hiyo fertilizer. Na hiyo tunataka tuambiane tukiwa viongozi, kila mtu akae rada kwake, kwa sababu kuna hii sasa wameanza biashara, ati lazima uongeze shilingi 500 kwa gunia ati ndio uletwe hapa mbele. Hiyo ukora lazima ikome. Alafu kuna tena ukora nyingine, bado kuna fertilizer inaruka hapa Uganda, kuna bado makateli, lakini hiyo mambo yote tutatatua. So mimi nataka niwaonye mapema hawa wakora, tumejua mambo yenu. So mjue, ukisikia mimi nikisema ujue niko na facts. Na tutashika mtu na tutakufukuza. Otherwise mimi nataka niseme asante sana Bishop. Mimi ni mtu yako na bado niko loyal. Najua zingine watu wanalalamika kidogo ati Sudi anasaidia sana Catholic. Sio hivyo, ni uongo. Mimi nasaidianga kila mtu. Wewe manda kukuja hapa na Chepesa kuja hapa. Kuna kazi lazima tufanye leo. Wapi ule mtu anapiganga mapicha? Wapi ule mtu alitupiga picha ya kwanza mimi na Manda na huyu jamaa? Na wapi huyo nani? Igure ngoi? Ah ah. Koko ya na kulene. Le wewe anakuja kupira picha nya ba in town yo. Town olio. Anga miwe. Chege? Ule kwa? Kwani nyinyi ambaye huyu? Hapana, sio huyu. Kuna ule mtu alikuwa anapiganga picha pale. Unajua huyu tulipigwa picha na yeye ya kwanza pale kwa kaunti. Kumbe ni Mungu alikuwa anaonyesha atakuja kuwa gavana tukiwa na huyu. Lakini wewe ulifanya makosa moja, hukusaidia lakini amekupatia kwa waziri. Magon. So sisi nataka ni huyu jamaa tutaenda tumtafute. Mkiona hiyo picha Bishop ni ya ukweli, sisi lazima tushukuru Mungu. Ukiona kwanza huyu alikuwa anavaa ile suti ya kupima. Unaona ile suti ile ya kupima ile. Mimi nilikuwa tafadhali kidogo nilikuwa nime break na nini nyingine. Sasa huyu alikuwa amevaa shati oversize. So tumekubaliana huyu jamaa. Hapana, siko mimi nilikuwa mbele kidogo. Unajua huyu hata akijifanya mimi nilikuwa mbele yake kidogo kwa maneno mengine. Hata kwa hii hakuwa na kitu. So tumekubaliana huyu jamaa tunamulia gari. Tunataka tutafute yeye, tutafutie ka Probox nzuri, tunulie yeye. Na hiyo picha yako uweke. Hiyo ndio siku itaweka kwa sanduku yako wakati unaenda. Watu wajue venye ulianzia. Maneno haya, mkae chini. Kuna Mungu. Huyu ukiona huyu alikuja kwa gavana. Mungu wako hii dunia bwana.
Yaani alikuwa mtu fake, alikuwa anafikanga, alikuwa anakujanga na matatu usiku. Anafika town saa 8. Alafu mimi natafutia gari yangu naambia peleke yeye Kabrogu. Alikuwa tu mtu jua kale, lakini Mungu ametujalia. So msikatae kutoa pesa ya Mwenyezi Mungu. Ukipata milioni 1 toa 500 kwenda kanisani.
Sasa huyu ndiye alinifunza kuendesha gari na mimi nikafunza huyu kuendesha gari, na hao wote wako na pesa mingi, mwili kubwa ndio niko nayo kuliko.
Na umesikia hiyo story ya Jesaka akisema simu yangu ilichukuliwa? Ndio ukweli Bishop. Nilikuwa nimeenda disco hapo, ilikuwa inaitwa Siku. So ile kudansi dance hivi, kumbe kuna mtu alini. Kumbe huyu naye ni mkora mwingine anaenda kuuziwa. Lakini vile alisikia, sikuwa nimekuwa mjumbe, lakini vile alisikia ni yangu, akasema huyu jamaa atanimaliza. Akalete mwenyewe akanirudishia. Ilikuwa ile simu bei kali ile Nokia ile by then ilikuwa inafunguliwa namna hii. So ni ukweli. Na mimi sasa nikarudisha mkono, yule nilifanya kwa senator, nilifunza yeye maneno. Ndio akakuwa senator. So mimi sio mbaya sana, na ndio nimewaambia hawa waongoje tu. Na mkijaribu kusema mnasimama 2032 president, hata mimi nitasimama. Hata mimi nitasimama, alafu tuende nomination, tuone nani yako na watu wengi, alafu sasa tuongee. Ya, msikae tu, unajua mimi nasikia zingine ngena anajiita sijui kingpin, sijui manda tena nataka kuwa kingpin, sijui hii. Lakini this time hamwezi nitumia vile mnanitumianga. Lazima leo tupangane na nyinyi kabisa. Otherwise, wacha sasa niite rafiki yangu governor koti moja. Koti ni moja. Huyu koti moja huyu. Unajua huyu koti moja, tuseme ukweli. Ukweli, mnani niwaambie ukweli leo. Huyu koti moja na Mandago na DK yule wa Soi waliibia kura Pito. Hao. Waliibia kura Pito. Lakini sasa wewe kaa chini wewe. Alafu wacha niwape story. Lakini mimi kwa kimoyo moyo, yani nilikuwa nimechanganyikiwa. Huyu naye ameteseka sana akiomba hii kitu. Huyu pia alikuwa candidate wangu wa kwanza kusukuma. So wakati walisema wanataka kurudia kura, ile walikuwa ile pole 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 pole, usisukume pole pole. Haya nyo. Mate, wewe achana na huyo mtu. Achana na yeye wewe. Haya kuja ukae chini hapa. Na unyamaze. Kama nitakumbuka hata wewe naye. Ah, acha akuje. Kaa hapo chini. Tabongwe. Tabongwe. Tabeng'a jana naona. Agi mate urgi. Ipo ngini sai akini la ngoro nteno. Hata amenipoteza. So sikizeni. Wanajua watu make it clear ndio watu wawache siasa ya ujinga. Wakati walisema kura irudiwe ya senator na ya huyu na ya governor, mimi nikamwambia boss, tutamwaga damu Uasin Gishu. It's not necessary. Wacha iende hivyo. Na nikatafuta huyu Bitok nikakaisha yeye chini. Roho yake ilikuwa ngumu sana. Lakini to cut the story short, sisi sasa hivi tunakunywa chai wote. Bitok, governor, Mandago na kila mtu, sisi ni timu moja. Na hata tumekubaliana hata 2027 tutaongea. Hatutaki vita ama namna gani? Na huyu koti moja huyu ameteseka sana. Huyu unajua hata hiyo siku ya nomination alikuwa anataka kupiga kila mtu. Yaani alikuwa anaona sasa ni kama kila mtu ni mwizi, wanataka kumuibia. Na hao ndio wameiba unajua? Lakini sasa nikasema tu ni sawa. Nikasema tu ni sawa. So hii dunia tu ni hivyo jamani. So tuvumiliane tu tukienda mbele ama ni aje? Sasa karibu koti moja, wewe ni mtu yangu na mimi ni supporter wako. 2027 mimi nakukampenia mbaya sana.
Hapa ndio nakusaidia. Basi,
Kuna wageni marafiki wetu wametoka Kisumu. Wapi Geoffrey? Ameleta pesa hapo hapo. Kuna MCA pia wetu kutoka Kisumu. Hapo hapo, hawa ni marafiki yangu. Alafu kuna jamaa anaitwa Evans anatoka pia Mount Elgon hapo pale. Yeah. Watanunua simiti hata natafutia simiti 500 jamani, ni pesa. Simpigie hao makofi.
asante sana mkarabati, engineer. Asante sana. Ya, asante. Kwanza ni kutambua bishop wetu wa siku ya leo, Bishop ambaye ametuhudhuria ni bishop wangu pia, na Pastor Nyawanga ambaye alikuwa ni pastor ya mke wangu pia, kwa sababu ya hiyo extension ndio ni pastor wangu pia. Waheshimiwa ambao wako hapa, Governor Kericho, Dr. Mutai, karibu sana. Huyu pia wangu huyu iko story najibu hata mimi. Najua zuri ni ukiwa na karabati tujue kama ni ukweli ama si ukweli. Ndugu yangu PS Professor Bitok, seneta wetu Mandago, Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye amekuwa rafiki wa hapa, nimwambia tafuta shamba kidogo uishi hapa. Ndugu yangu Wainaina, Mheshimiwa Lelmengit, mjumbe wetu wa hapa, ndugu Ruto Ngeno ambaye ni mkarabati ya maneno pia kutoka Emurua Dikirr. Wale wengine wamekuwa hapa, waheshimiwa MCS wa hapa na waheshimiwa tunafanya kazi na hawa, nimeona wengi wote ambao tumekuja siku ya leo kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Najua Bishop Sudi anajua mimi ni mzee wa kanisa, na anajua kabisa mimi nafanya kazi na makanisa yote, na anajua hata mimi nimekuwa kwa kamati ya hii kanisa, lakini ukweli ni wana Sudi ya pili. IEBC ni watu ya kutangaza ukweli, na kama walitangaza B kama ni governor, hakuna kurudi nyuma. Hivyo ndio maneno iko. Na ile cheti ya certificate ya marriage ikifanyika ishaenda hivyo. Usiulize tena kwamba huyu angekuwa bibi ya mtu fulani. Kwa hivyo Sudi, wachana na hiyo story, sema ingine yote hii ya kwenda mbinguni. Na unajua tutasimama mbele ya Mungu na kila mtu atatoa maneno yake. Kwa hivyo nitoe lawama, wachana mimi niende mbinguni bila maswali mingi. Wangapi wanakubali maneno yangu? As many as of this opinion say aye. Basi ni kabisa. Asante ndugu yangu Sudi. Kwanza kabla ya mimi kuongea, nataka nikaribishe ndugu Mutai. Nikisimama hapa mimi ni gavana 8 kwa mtu mmoja. So tukaribishe huyu, alafu nibaki na gavana 7 kwa mtu mmoja. Karibu sana ndugu Mutai. Huyu Mutai nilimtafuta sikupata, nikajaribu kupigia simu sikumpata, alafu saa hizi nimwandikia message akasema uko wapi? Nikamwambia niko hapa. Si Mungu amemleta hapa. Karibu sana ndugu yangu.
Yeah, thank you so much, Dear Excellency, Governor Chelilim of this great county of Uasin Gishu, our bishops and the leaders of AIC Church, together with the chief guest of today, Mheshimiwa Oscar Sudi, all the leadership that are here and all protocols observed in the interest of time. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. I must confess quickly that Bishop, you really preached a timely message for all of us, that we have lesser words and more action. That's a take home for me today, even as a leader, that we can have a lot of stories and a lot of words, but little actions, and our people will suffer. So this message doesn't just speak to the Christian community, but it also speaks to the leadership of this nation and the whole world, that we better have less words and more actions. And to that extent, we really want to appreciate you. I join my friends in appreciating the choir of this great church. Truth is, I'm an AIC person, and we have had debates with Johanna Ngeno. And around 1 month ago, he was in my church, where the bishop who baptized me at the Litein AIC Church did confirm that he baptized me and I've never backslided. And out of that, Ngeno went home with the agreement that indeed I'm an AIC person, I'm Jesus positive. The day Jesus Christ comes, I'll go to heaven, and I believe the people who claim, like my friends at Walimu Sunday School, probably they will find me there nikiwa wa kwanza. And I'm proud of AIC Church. The dynamics that are happening in our choir, the teachings that are happening there, is really a demonstration that we are living to our generation and the response of our time. Just one thing, because this is a political forum, it's a church forum. Whenever we have a good choir, whenever we have very good preachings, it makes the church attractable to the many of our youths. And the truth is, if we are not responsive as a church, If we will, my mother happens to be from SDA, my late mother, and we will still sing in this version that kama nilivyoahidi nilipopati, and the only thing that is moving is our eyes. It will tend to make the church very unattractive for our youth. And Tamasha will be very attractive. And most of those who could be in the church will be in Tamasha. I know Tamasha not because I've gone there, but because I shave my hair around there. And I'm familiar with it. And so it will make that place very attractive and will make the church dark. So it's out of this that I really want to appreciate this church and commit that we'll continue to support this church and many other churches around to live into our times and the gospels of because it's a later church. The fourth thing that I want to say, Governor Chelilim actually coached me off guard. So his message has been looking for me from yesterday, but only today, some hours, when he managed to communicate to me that there is a function here. Out of that crisis, I say, because Governor Chelilim is a dear friend of mine, that let me come and join him and the church to contribute what we have. Because Habakkuk chapter 1 says that your houses are beautiful, but the house of the Lord is not beautiful. So we are here to make the church more beautiful than even the houses that we have at home, and follow in Senator Mandago's vision that he wants to have a big church that will speak to this city. Lastly, I want to appreciate the people of Uasin Gishu for electing Governor Chelilim. In Governor Chelilim, you have a solid leader with a graceful heart. At COG, he is the one that moderates the temperature as a COG, because he's always the voice of reason within us governors. And when we think that national government is harassing us, and we think that Ndindi Nyoro is not doing the budget for us, and we think that Ndindi Nyoro is taking RMLF from us, and he wants to go to court, Governor Chelilim provides that sobriety that we can always dialogue as two levels of government. And I want to confess here today that people of Uasin Gishu, you have a solid governor and continue supporting him. Again, and I'm sorry, I'm almost done. Governor Chelilim has initiated a wonderful program in this county. Right now, Governor Chelilim is running a program of school feeding program, and is feeding all our ECD children in Uasin Gishu County. As the chairman of education, we have also invited governors that we benchmark with Governor Chelilim in the great work he's doing in ICT facilities and in the entire management of this great city of Uasin Gishu, knowing very well that Uasin Gishu is our regional hub. And my only word to you, Governor Chelilim, is that take great care of Eldoret. Eldoret is our regional hub. We have a lot of connections to this city. Personally, nilifunza kule Teriki Boys, nikafunza Kaptel High School, and I also lectured when I had after my PhD graduation at Moi University. And this is one area I'm familiar. Even my wife, I met her at Moi University. She had graduated with a very beautiful first-class honors, and she was doing a master's, and katika hiyo harakati ya kuangalia wanafunzi as a supervisor, I found one which was very diligent and very beautiful combined together. And out of it today, we are blessed with a very good life. And so I know this region, the county of Uasin Gishu, the county of Nandi, and Elgeyo Marakwet, and I want to affirm that the South Rift counties of Bomet, Kericho, all the way to Narok, we are one brothers, we are one county, partnering together to make sure that we develop our land and develop our people. La mwisho kabisa. This is then in agreement with what many of us have said. As Kenya Kwanza made so many pledges to our people. And we are in power today kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu and the promises we gave to our people. We gave them the hustler ideology. And Kenyans didn't let us down. They voted us on the premise that will turn around our country. I, President of this republic, and as county governments, we want to say thank you to the president for leading forward and bringing his Odinga, because we cannot progress even as government whenever there is chaos. It's not the time, we can't talk politics all the time. But the multitude of these people who are here, they are not so sure of what they are going to eat tonight. They are not so sure about where to get going to make the lives of our people better, because that is responsible leadership that we must all take. Maja kouni en county chechok chebo Kalenjin. Chamiten.